Ni Machi 30 Jumamosi leo hii ndiyo siku ambayo ile mechi ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kati ya Young Africans dhidi ya Mamelodi ndio leo hii itapigwa majira ya saa 3 kamili usiku katika dimba la Benjamin Mkapa. Hapo tupo Mabibo hapa sokoni, eneo ambalo lina shamra shamra nyingi, lakini unaweza ukaona huku nyuma watu wana vibe la kutosha kabisa. Sijui ni mchezo wa jana ama ni mchezo wa leo ndio umewafanya waamke hivi. Nipo hapa na ndugu yangu Ezekiel Mbaga ndio yupo nyuma ya kamera. Wacha tu wasikie wenyewe kitu gani kinawapa vibe kubwa hili leo hii, na ujue ya kwamba Mamelodi ipo katika ardhi ya Tanzania hapa na inafahamika Mamelodi sifa zake zipoje. Ngoja tuzungumze nao. Bwana, mambo vipi kwanza?
Poa.
Muda mrefu ulikuwa unaonesha ngapi?
Tatu.
Tatu. Hizo tatu zinakwenda kwa nani leo hii?
Tatu bila. Yanga tunashinda mapema tu.
Unashinda leo.
Mapema tu.
Kwanza unaitwa nani?
Naitwa Chidi Mapenzi.
Eh? Sawa. Leo hii unakutana na Mamelodi Sundowns na jana tumeweza kumsikia kocha wa Mamelodi Sundowns Rulani Mokwena ameonesha ya kwamba kweli alikuwa anaifuatilia kwa kiasi kikubwa Young Africans kwa kuweza kutaja mchezaji mmoja mmoja na sifa zake, lakini pia kuzungumzia michezo ya Yanga ambayo imepita. Wewe haikukutisha hii taarifa
Meja nitisha. Alafu kocha ukimwona kocha anaongea kwanza wachezaji wa Yanga, basi ajua Yanga ni ya moto. Na kipigwa leo napigwa 3-0.
kwamba Yanga ni ya moto,
Huwezi kuelezea timu ambaye kuhusu kuna mtu anaelezea kitu unajua kizuri.
kwamba Yanga ni nzuri na ndio maana alikuwa anafuatilia?
Kaizungumzia. Kwa hiyo 3-0. Hakuna wale hawapati goli hata moja. Yanga anapiga 3-0.
Hawapati hata goli moja.
Sio wazee kama Simba sisi.
Shalulile wewe hawezi kupata goli.
Kunaga.
Sawa, hebu tukusikie. Bwana, mambo vipi?
Poa fresh.
Wewe unaitwa nani?
Bryson Mliga.
Wewe shabiki wa timu gani?
Shabiki wa Yanga kindakindaki.
Ndugu yako hapa anaonesha 3-0.
Yes.
Wewe unasemaje?
5G.
5G?
5G.
Ah, bwana wewe.
Nawaambia kabisa Mamelodi 5G mnakufa 5G.
Bwana wewe.
This is a club above all.
Unajua hii asubuhi inawezekana bado upo usingizini wewe.
Hamna wewe, mimi nishaamka muda mrefu.
Jamani mwamsheni huyu jamani jamani.
Hamna Mamelodi nawaambia tu.
Amka ndugu yangu.
Nawaambia tu Mamelodi.
Sisi tunajiamini bwana.
This is a club above all.
Mchezaji ni mchezaji gani wa Young Africans ambaye anakupa nguvu kuamini ya kwamba leo hii unaweza kusimamisha ule mnara wa 5G?
Welcome to the hell. Welcome to the hell. Max Nzengeli mpia. Najua yuko vizuri.
Muda mrefu kidogo hajafunga.
Kuta kufunga sio shida. Kwani wangapi hawajafunga? Wewe nikuulize, Jobe amefunga lini? Jobe amefunga lini?
Namzungumzia Max.
Sasa wewe utamfananisha Max na vitu vya ajabu?
Tangu Novemba 5 mpaka leo hii hapa Max ana goli 2 tu.
Sasa leo ndo nakwambia leo Max anatia chuma mbili, Pacome mbili, azisikia anamaliza.
Wewe.
5G hiyo baba.
Sawa, hebu ngoja tuzungumze na ndugu yetu hapa. Bwana, mambo vipi?
Mbona fresh.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Juma Saidi.
Sawa, Juma Saidi, hebu tuambie kuelekea katika mchezo wa leo dhidi ya Mamelodi Sundowns. Wewe kwanza, wewe ulivyosikia tu mmepangwa na Mamelodi, roho yako hapa moyoni uliyapokeaje ile draw ile?
Kiufupi mimi mwenyewe nimefurahi, na fresh kwa sababu ili uwe mkubwa lazima umfunge mkubwa na wewe. Yaani pia zile siti zao zinataka sisi. Kwa hiyo mimi naona sina pressure, ni kawaida tu yani.
Umeona kilichotokea jana pale katika dimba la Benjamin Mkapa, Simba dhidi ya Al Ahly. Vipi, utaipeperusha bendera vizuri leo hii?
Si utaratibu wetu ule ule. Utaratibu wetu ule ule, hatuna shida wala hatuna pressure.
Kama hujiamini.
Hamna, hakuna hiyo kwa sababu wale kawaida tu, watu wanaogopa ogopa Mamelodi ni kawaida tu.
Wewe uogope hata kidogo?
Mjomba utashuhudia pale, wala hatuna noma.
Wewe bwana wewe.
Sina tatizo na hilo.
Unaenda uwanjani?
Kaka ninazuzwa.
Unaenda uwanjani?
Kama kawaida, leo mapema tu. Nikitoka zangu job hapo mimi kama kawaida naingia. Wala usiwaze blaza.
Ulivyosikia kwamba Zouzoua kidogo kama ana majeruhi wakati ule, ulipokeaje?
Hakuna majeruhi, Zouzoua uko fresh, hakuna majeruhi, si bwana kama kawaida.
Wakati ulikuwa ukisikia yale maneno wewe ulikuwa
Kwa sababu mimi najua sio mara ya kwanza, najua kocha wetu mjanja, si unajua zile bwana. Sio mambo kama yale, si wala hatuna shida.
ilikuwa mbinu tu kumbe.
Hawasi hamna kitu wale.
Sawa. Hebu ngoja kwanza tuzungumze na ndugu yetu hapa na kanzu yake. Bwana, mambo vipi?
Bwana mambo fresh.
Shwari kabisa.
Mimi namshukuru Mungu, sijui wewe bwana.
Yaani asubuhi hii ndugu yangu na ndizi ndio unadhihirisha ya kwamba upo sokoni.
Niko vizuri kwa sababu tuko Mabibo sokoni, soko la matunda, kwa tunafurahia tu. Hii naiweka hapa zitakuwa tano hizi mpaka usiku.
Wewe tano kwa nini?
Za daku hizi za daku. Nikitoka zangu uwanjani naenda kula daku na ndizi tano.
Kwanza wewe shabiki wa timu gani?
Shabiki wa Yanga ndugu yangu, unauliza tabasamu unaliona hii.
Sio kwamba hii tabasamu una tabasamu mapema kabisa ili baadaye uweze kununa.
Ndio maana ninune. Tafuta shabiki wa Simba kama kuna mtu anatabasamu. Na walilijua hilo, na ndio maana hata tukiwauliza mechi yao kwa nini haizungumziwi, wenyewe walikuwa wanakuambia tushazoeana nao, mazoea ndio yale ya jana uliyoyaona. Yale ndio mazoea. Leo unaenda kucheza mpira pasipo kuwa na mazoea.
Kwamba mazoea ndio yamewaponza.
Mazoea wenyewe ukiwauliza unaona anacheka, anatabasamu kabisa, anakuambia kwamba tushazoea.
Sio sawa robo si ndio watu wao mwisho kituo. Lakini Yanga kituo chake si unakijua mzee.
Wapi?
Kituo mwisho wa mashindano inapangwa ratiba nyingine, ndio taratibu zetu Yanga.
Ligi ya mabingwa kaka, umefika finali wewe?
Kwani hata robo ulijua kama nitafika, si mlikuwa mnasema hivyo hivyo ndio nimelianzisha hivi.
Kwamba unavuka wewe hapa.
Sijui tutakutana kesho hapo, utakuja tena utaniuliza, utaniambia nusu wewe utatoka utaenda finali.
Kwamba Mamelodi hapa ndio mwisho hapa.
Finali yenyewe shughuli imekwisha mzee, mimi namaliza mechi hapa hapa, kule mimi naenda kutembea tu kule na ndugu zangu makaburu. Naenda kusalimia ndugu na jamaa waliotoroka kipindi hiko miaka 90 waliokimbilia South Africa.
Kwamba hili swala la kuitoa Mamelodi ni swala mlilokubaliana nyinyi Yanga au ni wewe lako tu?
Ah, uongozi wa Yanga si unaona ulivyotulia mzee. Yaani umetulia, unasikiza, unajua kabisa unafanya nini na anajua wananchi wanapenda raha. Fuatilia we mtu wa zamu, kafuatilia tarehe zote za sikukuu, Yanga ndio inacheza. Kwa nini Watanzania wapate furaha? Sikukuu ikifika tu Yanga ndio inacheza. Yanga imecheza sikukuu ya Idi mwaka jana. Yanga imecheza Krismasi mwaka jana. Yanga juzi imecheza siku ya walimu imecheza. Yanga imecheza siku ya kina mama, Yanga imecheza. Yanga imecheza siku ya wanaume wote duniani. Yanga imecheza na leo mkesha wa Pasaka leo inacheza Yanga. Kesho tunaenda makanisani tuna enjoy.
Sio kwamba mtawapelekea majonzi mashabiki wenu.
Hakuna cha majonzi, ona mashaka gani na Yanga? Lini Yanga imecheza siku ya sikukuu afu imepoteza? Fuatilia hilo, si mtu wa zamu leo ndio unaonyesha mechi. Kaangalia dekoda zako zote. Siku zote za sikukuu ujue la. Wanaopanga ratiba sio mataila, wana akili timamu na wanafuatilia data.
Historia hazichezi kaka.
Yeah. Historia inacheza. Nimekwambia fuatilia sikukuu zote Yanga kafungwa lini? Utaniambiaje historia haichezi?
Mashabiki wa Yanga mnakubaliana na huyu bwana? Vibe kweli ni la kutosha? Kwamba leo mnashinda? Bwana Karim Ngozoma, hebu tuambie basi kama utaweza kutupangia kikosi ambacho unafikiri labda mwalimu Gamondi labda anaweza kaanza nacho.
Ah, kikosi kwanza unapoizungumzia Yanga, yani kwa mtu wa Yanga yoyote, kwa sababu kuna wengine wako nje ya Yanga na kikosi wanapanga. Jana Mokwena akakupangia kikosi. Sasa unaniuliza tena mimi mtu wa Yanga. Golini screen protector mikono 100. Namba 2 yao yao, namba 3 Lomalisa beki wa kimataifa kutoka Kongo. 4 Baka, 5 Dickson Job, the captain Sheka. Namba 6 nasimama mwenyewe daktari wa mpira Lydia Ucho. Kwanza sijui kwa nini mechi hawajampa daktari wa mpira. Hatujamuona muda tumemmisi. Ila kwa sababu Yanga hatuna baya, hata Mudasiri haya sio mbaya. Mudasiri anapiga 8. 11 Pacome Zouzoua, namba 9 unamjua mwenyewe Guida au Clement Mzize. Pale mbele sisi hatuna mtu maalum. Hapo siwezi kutabiri kwa sababu kuna watu watatu, Gwede, Clement na naniliu na Musonda. Mwalimu anaweza kukuotesha yoyote na kila mtu akakuletea kitu. 11 anakaa namba 7 anakaa Max, namba 10 Stephane Aziz Ki, gula kushoto, gula dhahabu, gula Lionel Messi. Tumefurahi, timu imeisha hiyo. Sijakutajia sabu huko kwa sababu ndio nje mtiti ndani mtiti mzee.
Hebu wataje. Utaje baadhi tu ambao unafikiri watakasa.
Yeah. Ah, substitution inajulikana, kuna Okra Magic ambaye wenzetu anamuita Chapombe, huyo ndo akivurugwa anaelewi. Umeelewa vizuri?
Sawa. Unafikiri wenzako hapa walikuwa wanasema kwamba mnaweza mkashinda goli 5. Kuna mmoja pale alisema, wewe unaziona 5 kweli?
Ah, unajua wewe ndugu mwandishi unapozungumza football kuna muda sasa tuzungumze football, kuna muda tuzungumze ushabiki. Unajua sisi watu wa Yanga tukikwambia tunashinda 5 hatukosei, tunamaanisha kwa sababu ndo mazoea yetu. Lakini tunapokuja kwenye football, mpira wa leo mechi ni ngumu. Mechi wale wamejipanga, wenzetu kama unavyojua uwekezaji wao mkubwa, na hata rais wetu wa Yanga alishawatabiria mafanikio wale mabwana. Mamelodi zidi hali ya hali. Sitaki kwenda tofauti sana na rais wangu kwa sababu namuheshimu na namuelewa, na mtu ambaye anaongoza mpira afu anajua mpira. Ila naweka tahadhari kwamba sisi tushazoeshwa goli 5-5 hapo kwa Mkapa. Kwa hiyo hata likitokea swala la goli 5 watu wa Yanga hatuwezi kushangaa, ni mazoea yetu. Ila isipotokea sisi tutapokea hata kidogo kilichopo, kwa sababu kuna watu walitamani hata hicho kidogo wamekikosa. Sasa kwa nini sisi tukipata kidogo tusifurahi?
Bwana huyu ni Karim Ngozoma, mashabiki wa Yanga kutoka hapa Mabibo Sokoni, akitamba na timu yake leo hii kama unavyofahamu ya kwamba majira ya saa 3 kamili usiku na channel ni moja tu, Azam Sports 2 HD, kuanzia majira ya saa 1, saa 2 mpaka saa 3 tutakuwa live. Saa 3 ni zile dakika 90 zenyewe kabisa kuona Young Africans ikipokea Mamelodi. Hawa wanasema kuna 5, wengine wanasema kuna 3, lakini wengine wanasema ni ushindi. Hayo yote sisi tunauachia muda. Kikubwa lipia kabisa mapema kisimbuzi chako. Mimi na Mbaga tumemaliza hapa. Mbaga ndo alikuwa nyuma ya kamera hii.